Ilibadilisha maisha yangu. Yaani tuseme ni kama nilipoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu ya ile hali. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa navuta bangi kwa kujificha ama kwa kujiiba, na nikawa nimeingia kwenye vijiwe vya vijana ambao wako huru, yaani wao muda wote, hakuna mtu wa kuwauliza, hakuna mtu wa kuwafuatilia na nini. Sasa mimi nimejiingiza kule, ninavuta bangi kwa kujiiba. Na unajua sasa ile bangi ya kujiiba ni hatari kwa sababu unavuta hujui kesho itakuwaje. Yaani hujui kwamba itakuwaje kesho. Kwa hiyo ukipata fursa moja unasema ngoja niitumie vizuri hii fursa, sijui kama kesho nitapata nafasi nyingine tena. Sasa ile ikaniletea madhara kwa sababu mimi nilikuwa nikikutana kwenye kijiwe na wenzangu navuta kuliko wao. Yaani akili inanituma kwamba bwana, vuta ya leo na ya kesho. Ehe, hujui kama kesho utapata nafasi.
Yes, ni matumaini yangu wewe ni mzuri kabisa wa afya, wewe ambaye unaendelea kufuatilia kituo hiki bora kabisa cha matangazo cha NY TV kwa habari na matukio mbalimbali, lakini pia shuhuda za matendo makuu ambayo tumekuwa tukikuletea kutoka katika kila kona ya nchi yetu ya Tanzania, ukiwa na mimi Mercy Malio. Na siku ya leo tumemtembelea mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjalika ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti. Tunatamani kuangazia mambo kadhaa kupitia huduma yake, safari nzima ya utumishi, lakini pia na kazi ya Mungu kwa ujumla. Na ninakukaribisha sasa kuhusiana na kile ambacho tutakizungumza kwa utumishi wake mzima, na ninaamini bila shaka utabarikiwa sana, lakini pia kuna vitu ambavyo utajifunza kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama mwenda mbinguni au yule ambaye ni mwamini katika safari ya kwenda mbinguni. Shikamoo mchungaji.
Marahaba, habari ya kazi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Hongereni kwa majukumu.
Habari za huduma?
Huduma tunamshukuru Mungu sana, ni njema. Tunamuona Mungu na wema wake.
Basi tunaanza kwa kukufahamu kwa yule ambaye ndo anamsikia mchungaji Tumaini Chanjalika ni nani. Tuanze historia kabisa kuanzia awali, toka kabla hujamjua Kristo na namna ulivyomjua na kuingia kwenye huduma. Karibu.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Tumaini Kundaeli Chanjalika Msuya, ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Nimezaliwa Kilimanjaro kule katika wilaya ya Mwanga. Na historia yangu kwa ufupi ni kwamba mimi kama nilivyosema nimezaliwa Kilimanjaro na nikasoma kule shule ya msingi, na baada ya hapo nikawa nimepata neema ya kuja Dar es Salaam. Nilikuja Dar es Salaam baada ya kumaliza darasa la saba. Kwa hiyo nikawa nimekuja huku kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1989. Ndio nimekuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Na wakati huo nimekuja nikiwa bado kijana mdogo, bado sijakutana na Yesu kwa maana ya kuokoka. Ingawa nilikuwa ninasali, nilikuwa naenda kanisani na nilipitia zile hatua zote za Wakristo, kipaimara na nini, lakini nilikuwa bado sijaokoka. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam nikafanikiwa kuanza masomo yangu kidato cha kwanza. Nikawa nasoma shule ya sekondari, wakati huo inaitwa Lugalo, sasa hivi inaitwa Makongo. Nikawa nasoma pale, niko kidato cha kwanza. Sasa wakati niko kidato cha kwanza, unajua wakati huo nimetoka kijijini na nimekuja mjini hapa na ile shauku ya mambo ya mjini, nikakutana na vijana wa mjini wakanipoteza, wakanidanganya. Ilikuwa umeona?
Vijana wajanja.
Wakanidanganya na wakaniingiza kwenye dimbwi la vijana wavuta bangi. Wakati huo niko kidato cha kwanza, kijana mdogo bado. Sasa nikajikuta nimeingia huko, niko form 1, nikaanza kuvuta bangi, nikaanza matendo yasiyofaa. Na wakati huo nilikuwa naishi na kaka yangu, lakini sikumwambia. Hakujua chochote. Yaani mimi naondoka asubuhi, naweza nikatoroka shuleni, nikaenda vijiweni, nikaanza kuvuta bangi na nini. Sasa kiukweli ile hali ilibadilisha maisha yangu. Yaani Tuseme ni kama nilipoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu ya ile hali. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa navuta bangi kwa kujificha ama kwa kujiiba, na nikawa nimeingia kwenye vijiwe vya vijana ambao wako huru, yani wao muda wote, hakuna mtu wa kuwauliza, hakuna mtu wa kuwafuatilia na nini. Sasa mimi nimejiingiza kule, ninavuta bangi kwa kujiiba. Na unajua sasa ile bangi ya kujiiba ni hatari kwa sababu unavuta hujui kesho itakuwaje. Yaani hujui kwamba itakuwaje kesho. Kwa hiyo ukipata fursa moja unasema ngoja niitumie vizuri hii fursa, sijui kama kesho nitapata nafasi nyingine tena. Sasa ile ikaniletea madhara kwa sababu mimi nilikuwa nikikutana kwenye kijiwe na wenzangu navuta kuliko wao. Yaani akili inanituma kwamba bwana, vuta ya leo na ya kesho. Hujui kama kesho utapata nafasi, wao wako huru muda wote. Sasa ikaniletea madhara ndani ya muda mfupi sana. Nadhani ilikuwa tu ndani ya mwaka mmoja, naingia kidato cha pili, imeanza kuniletea madhara makubwa ambayo kiukweli ni ushuhuda wangu ambao naushuhudia kila mahali nikihubiri, na ushuhudia hata na vitabu nimeandika, ushuhuda nimeuandika kwa sababu najua jinsi ambavyo nilipita na jinsi ambavyo Yesu alinitoa huko akaniokoa. Kwa hiyo nilifikia hali mbaya ambayo sasa nilikuwa naishi maeneo ya Kigogo na kaka yangu mkubwa, natoka asubuhi naenda shuleni Makongo, na nilikuwa natoroka wakati mwingine au baada ya masomo napitia vijiweni namna hiyo. Kwa hiyo nikafika hatua ya ambayo ni mbaya sana, yani ya kujisahau kabisa. Naweza nikarudi nyumbani ule usiku nikalala vizuri kabisa. Ile asubuhi naamka kwenye saa 11 au saa 12 niko kitandani nimejisahau mimi ni nani. Yaani nimeamka niko macho, lakini naanza kujiangalia, na cheki mkono, na cheki mguu, naona mkono unainuka, mguu unainuka. Nasema hii ni nini? Hiki ni kigogo ama ni gogo ama ni mti ama nini? Yaani kama dakika 5 hivi sijitambui. Alafu tena nikikaa muda mrefu pale kitandani nashtuka. Nasema oh, mimi Tumaini Chanjalika. Alafu naanza kulia pale kitandani. Yaani najuta kwamba haya maisha ni maisha gani. Naondoka, naenda naoga, navaa nguo za shule, naenda kituoni. Sasa wakati huo usafiri ulikuwa ni wa shida kidogo. Nakumbuka mara kadhaa nafika kituoni pale nakuta kuna watu wengi sana. Sasa kwa sababu ile hali ilishani vuruga akili, ilishani vuruga kila kitu. Nakumbuka nilikuwa nafika kituoni pale nakuta kuna watu wengi wazima, wakubwa kabisa, yani watu wazima. Lakini nikikaa pale kama dakika 15 nasubiri usafiri, nashangaa ghafla wale watu wazima wamekuwa kama watoto. Watoto kabisa wadogo. Nasema hii imetoka wapi tena? Sijaona gari limekuja hapa likashusha watoto likabeba watu wazima. Hawa watoto wametoka wapi? Kwa hiyo ile hali inazidi kunichanganya, naona kama vile nimekuwa kichaa, kama nimechanganyikiwa, yani inazidi kunivuruga. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya, na nikikaa tena kituoni muda mrefu nakuta tena wale watoto tena wamegeuka, wamekuwa kama watu wazima, naangalia namna hiyo. Na ilinitesa sana hiyo hali, ingawa baadaye baada ya kuokoka, ushuhuda wa kuokoka nitakwambia, lakini baada ya kuokoka nilikuja kugundua kwamba ndio maana hawa watu wanaotumia madawa ya kulevya, wavuta bangi na nini, ni watu wenye fujo sana. Unaweza ukamkuta anataka kupigana na mabouncer 20 kabisa, yani anataka kupigana nao na anaambia nitawaua, nitawapiga. Sasa ndio nikikumbuka nakumbuka kwamba yeye haoni kama mabouncer, yeye anaona kama ni watoto wako mbele yake, kwa sababu tayari akili imeshavurugwa yani. Kwa hiyo hali yangu ilikuwa ni hivyo. Lakini pia nilifika kipindi nikitoka sasa pale napanda gari naenda shuleni, naingia darasani, mwalimu anafundisha. Mimi nilikuwa napenda kukaa siti ya nyuma kabisa. Anafundisha, anaandika ubaoni lugha ya Kiingereza. Katikati ya somo nikikaa nikifikiri sana, nikitumia muda mwingi kufikiria, naona tena akili inaanza kufanyaje, kama kuvurugwa. Kwa hiyo naanza kuona mwalimu anavyoandika pale, nakuta kama vile anainuka kama anapaa, alafu anashuka, anapaa, anashuka. Na ghafla nakuta maandishi yaliyoandikwa pale ubaoni sio ya Kiingereza, ni kama yani hayasomeki, ni kama Kichina, ni kama sio Kiarabu, hayasomeki. Naanza kuona kama darasa linazunguka namna hii. Kwa hiyo nikishaona hali kama hiyo, nachukua begi langu naweka mgongoni, natokea mlango wa nyuma, natoroka, nakimbilia vijiweni. Sasa tulidanganyana kipindi hicho kwamba yani huko vijiweni tulidanganyana kwamba ukiona umevuta bangi alafu imekuzidi, dawa ni kutafuta sehemu nyingine ya utulivu, alafu unapata msokoto mwingine, unapiga pafu moja tu au mbili, ile tunadanganyana kwamba inazima ile nguvu yote ya mwanzo na unakuwa vizuri. Kwa hiyo nikiona hali kama hiyo, natoroka darasani, nakimbilia vijiweni niendelee kuvuta bangi. Lakini hiyo nilikuja kugundua baadaye kwamba ilikuwa ni mkakati wa shetani kutaka kunimaliza kabisa. Sasa kwa kukatisha kidogo ni kwamba siku moja nakumbuka nikatoroka darasani, nikakimbilia maeneo ya Mnazi Mmoja. Tulikuwa na vijiwe fulani pale maeneo ya Mnazi Mmoja. Nikafika kwenye vile vijiwe, wakati naenda kwenye kijiwe fulani kwamba niende nianze kuvuta bangi na wenzangu, nikasikia sauti, watu wanaimba. Kumbuka mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo lakini sijaokoka. Kwa hiyo nikasikia watu wanaimba, wanaimba, wanaimba. Baadaye nikasikia kama kiongozi ambaye ni kiongozi wa mkutano, sasa ilikuwa mkutano wa Injili. Nikasikia kiongozi yule anasema, jamani, hapa zinahubiriwa habari njema za Yesu. Wewe ambao unapita kwenye mateso, unateswa na dhambi, unateswa na pombe, bangi, si na nini na nini, ukija hapa utafunguliwa. Sasa wakati nasikia vile, moyoni sipendi ile hali, lakini namna ya kutoka huko sijui inatokaje. Niliposikia kwamba kuna Yesu anaweza kunisaidia nitoke kwenye hii hali, nisiendelee kuvuta bangi, nisiendelee kuteseka namna hii. Mtu wa kufika mahali naanza kuona maandishi yanabadilika, naanza kuona wakati mwingine nakumbuka hata nilikuwa nikitoka darasani natoroka nikitembea kwenye barabara imenyoka hivi, ile bangi ikisha kuwa imepanda kichwani sawa sawa, hata ardhi unaona kama ina matuta namna hii, unatembea unatembea unadunda kama tenesi, kumbe wenzako wanaona pamenyoka, wao wanaona kuna matuta, kwa hiyo unatembea kama unaruka. Na nafikiri ndio inawezekana ndio mwanzo wa ule mwendo wa kudunda, inawezekana, ingawa vijana wengi wanaiga, lakini nadhani ndio mwanzo, kwa sababu hata mimi nilijikuta automatic natembea huo mwendo kwa sababu naona kama naruka matuta yaliyoko mbele yangu. Sasa siku hiyo niko Mnazi Mmoja, nikasikia hivyo, nikasema hii hali ninayoishi sio nzuri. Kama Yesu anaweza kunisaidia, ngoja niende hapo. Ilikuwa mwaka 1900 sasa na 93. Wakati huo nimeshavuka vidato, niko na kidato cha 4 tayari. Nikasema naenda hapo, kama Yesu anaweza kunisaidia, naenda kwenye huo mkutano. Nikaondoka nikafika pale kwenye mkutano na mwendo wangu wa kudunda, nikafika nikakaa nyuma kabisa kule. Nimevaa sare zangu za shule. Nakumbuka siku hiyo baada ya kwaya, waimbaji wakaimba na nini, wakamkaribisha mhubiri, mwinjilisti. Alikuwa ni mwanamke. Akasimama yule mama mwinjilisti, anaitwa ni Dr. Niku, anaishi Marekani. Alitoka Marekani amekuja Tanzania, ameandaa mkutano wa Injili na alikuwa anahubiri pale Mnazi Mmoja. Akasimama yule mama akaanza kuhubiri. Kati kati ya ujumbe, yani niliona kuna nguvu ya Mungu ambayo imekuja imenikamata, yani nikatamani kwamba siamalize haraka, mimi nataka kuokoka, amalize haraka. Na kweli alipomaliza kuhubiri ujumbe akauliza tu kwamba wangapi wako tayari kuokoka. Mimi niliinua mkono, sikusubiri mtu aniambie sogea mbele. Niliinua mkono nikakimbia mwenyewe pale madhabahuni. Na sikumbuki walikuja wengine wangapi, hata sikumbuki. Lakini wakati wa maombezi, baada ya kuomba sala ya toba, wakati wa maombezi sikujua kilichoendelea. Nilijikuta tu baadaye naamkia kule kwenye magunia ya maombezi kule. Kwa hiyo kilichoendelea sikujua, nikaja kuamkia kule kwenye magunia ya maombezi, nimefunguliwa, nikaanza kujisikia furaha, amani moyoni. Na kiukweli kuanzia siku ile, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1993. Kuanzia siku ile mpaka leo sijawahi kujisahau tena, sijawahi kuona maandishi yakibadilika, sijawahi kutembea kwenye ardhi nikaona na matuta kuanzia siku ile. Kwa hiyo ya maisha yakabadilika kuanzia siku ile. Kwa hiyo ndio maana mimi ni ushuhuda kwamba Yesu anabadilisha maisha. Ni ushuhuda kwamba Yesu anaokoa. Maana mimi amenitoa huko na ameniweka hapa. Nilibadilishwa kabisa. Yaani kuanzia siku ile na nikatulia kanisani nilipookoka siku ile pale Mnazi Mmoja, nikarudi nyumbani Kigogo, nikatafuta kanisa la watu waliookoka, nikajikuta nimeangukia kwenye kanisa zuri la TAG pale Kigogo. Wakati huo alikuwepo mchungaji Lwendo. Nikafika pale nikajieleza, wakanipokea na wakanisaidia. Ilikuwa mwezi wa 8 huo. Nikawa niko moto kweli kweli kanisani. Yaani kiwango ambacho Mwezi wa 10 kulikuwa na sikukuu ya CS. Kumbuka nimeokoka mwezi wa 8, mwezi wa 10 ni sikukuu ya CS, lakini nilipangwa kuhubiri kwenye sikukuu ya CS, kanisa kubwa, mwezi wa 10, kwa sababu ya nilikuwa na moto, yani nimeokoka nikasema kama nilimtumikia shetani kwa kiwango hicho, sasa nimeingia kwenye wokovu, sina mchezo. Kwa hiyo mwezi wa 8, wa 9 mimi ilikuwa ni kanisani, ilikuwa ni kwenye maombi, ilikuwa kwenye mikesha, ilikuwa kuingia mtaani kuhubiri na wenzangu na nini. Wakanipenda kwa muda mfupi sana, mpaka mwezi wa 10 kwenye sikukuu nikapewa nafasi ya kuhudumu kwenye sikukuu ya vijana. Kwa hiyo kwa ufupi, nilikutana na Yesu kwa namna hiyo, na safari yangu ya huduma ikaanzia hapo na kuendelea mpaka leo.
Nikurudishe nyuma, wakati uko unaishi na kaka, hizo hali zilizokuwa zinakutokea, alikuwa hajaona mabadiliko yoyote na pengine akagundua kwamba kuna kitu ambacho unafanya ambacho sio cha kawaida?
Kiukweli hakujua. Kaka yangu ambaye alikuwa anaishi naye alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa mfanyabiashara, sasa hivi ametangulia mbele za Bwana. Namshukuru Mungu kwamba mimi mwenyewe nilimuombea sala ya toba. Kwa hiyo ametangulia. Lakini alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anaweza akaondoka asubuhi sijaamka na akarudi usiku tumeshalala. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana tukakaa wiki, mwezi hatuonani, tunapishana. Labda ile weekend tu kidogo sijaenda shule na yeye hajaenda labda kazini, labda Jumapili kidogo tunaweza tukaonana, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuonana. Kwa hiyo kuyajua maisha yangu sana kiundani ilikuwa sio rahisi.
Na kwenye kule shule pengine kwa walimu?
Walimu hawakujua. Hawakujua. Na nilikuwa yani sijui ilikuwa inatokeaje, kwa sababu ile hali nikiona imenizidi nasubiria tu mwalimu anaandika ubaoni, amegeukia ukutani, mimi natokea mlango wa nyuma, fiu, naondoka.
Na
Hajui kabisa, hajui. Kwa hiyo yani sijui ilikuwaje, hata sielewi kwamba ilikuwaje mpaka wasinishtukie. Hawakujua na hawakuelewa mpaka ninaokoka.
Na katika kipindi hiki hicho chote hakuna tukio ambalo uliwahi kulifanya ambalo pengine likakuletea madhara?
Mimi kiukweli nilikuwa navuta bangi, lakini nilikuwa sio mkorofi. Nilikuwa navuta bangi na nilikuwa mpole hivyo hivyo. Yani navuta bangi lakini narudi nyumbani nikiwa nimetulia. Darasani nikifika ndo natulia, nakaa kiti cha nyuma nimetulia tu kimya. Nikiona hali kama hiyo imenitokea natoroka, naondoka kimya kimya, naondoka zangu. Kwa hiyo sikuwa na matukio ya ambayo labda yangeniletea shida kabisa.
Sasa umeokoka, umerudi nyumbani, pengine ukamweleza kaka kwamba sasa wewe ni mtu mpya, pengine alilipokeaje hilo?
Kiukweli kwa sababu kakaangu alikuwa hajaokoka, hakulipokea kwa wepesi. Kwanza unajua yeye alikuwa anaamini kwamba kuokoka ni kama kupoteza maisha. Alikuwa anaamini kwamba mtu ukiokoka yani umepoteza future. Kwa hiyo aliposikia nimeokoka hakulipokea, hakulielewa vizuri. Na hata kusema ukweli, baada hata kumaliza kidato cha 4, ule msukumo aliokuwa nao wa kuendelea kunisomesha ni kama ulikatika, maana aliwaza kwamba namsomesha mlokole huyu atasoma, nitalipa ada, nitafanyaje, baadaye hakuna chochote atafanya, ataishia kanisani. Kwa hiyo hata hakunisaidia sana kwa kipindi hicho. Ndio maana hata baada ya kumaliza kidato cha 4 nilipambana, nikapambana na maisha yangu na nikaingia kwenye huduma moja kwa moja.
Basi tuanzie safari ya huduma ilianzaje? Ni lini ulianza kupata wito ndani yako wa kitumishi haswa?
Okay, mimi safari yangu ya huduma kama nilivyokueleza kwamba nilianza kuhudumu kwenye sikukuu ya CS. Na hiyo nilipangwa nikiwa sijijui kwamba mimi ni nani, mimi ni mtumishi, ni mwinjilisti, ni mchungaji ama ni nani. Lakini waliona tu ile shauku yangu na uaminifu wangu wa kuhudhuria na kufanyaje, wakanipanga kwenye huduma siku hiyo. Sasa baada ya kuhudumu siku ile, nakumbuka ibada ilipoisha, mchungaji Lwendo aliniita. Akaniambia, kijana, umehudumu vizuri sana. Wewe sio wa siku nyingi kanisani, lakini umehudumu vizuri sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Akanitia moyo sana, akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu na kuna kitu kikubwa sana ndani yako. Akanitia moyo. Sasa aliponitia moyo vile, na mimi nikajisikia hali fulani ndani yangu kwamba kumbe naweza nikamtumikia Mungu. Kumbe naweza nikaongea kitu watu wakaelewa kuhusu Mungu. Kwa hiyo ile ikanichochea kuendelea kutumika hasa kwa injili zile za mitaani. Ndio nilianzia huko. Huduma yangu hasa ilianza na huduma ya uinjilisti. Maana nikaanza na huduma zile za mitaani, masokoni, kwenye vituo vya, kwenye madaladala na kwenye maeneo mengine mbalimbali.
Nikawa nafanya hiyo huduma kwa miaka yote hiyo mpaka mwaka 1994 mwishoni nikawa nimeenda kijijini. Nimerudi kijijini kwetu kule Kilimanjaro. Kule nilikaa pia nikakutana na mchungaji ambaye pia ana mzigo wa Injili. Kwa hiyo tukawa tunaenda kuhubiri kwenye vijiji mbalimbali, masokoni na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo huduma yangu ya uinjilisti ikaanza kuibukia hapo kidogo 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 namna hiyo, na mpaka leo ndio ninaendelea.
Kwa maana ya kuwa na kanisa sasa haswa umeanzia wapi?
Kwa maana ya kuwa na kanisa rasmi nimeanza kuchunga mwaka 2003. Mwaka 2003. Kwa miaka mingine yote ya nyuma nilikuwa nafanya huduma ya uinjilisti. Nimefanya huduma ya uinjilisti sana miaka ya 90 hapo mpaka 90 mwishoni. Mwaka 1999 nikawa nimeenda chuo cha Biblia. Kwa hiyo nikasoma nikamaliza mwaka 2001. Baada ya kumaliza 2001 nikawa natumika chini ya mchungaji Mboma wa pale Mwenge, naye ametangulia kwa Bwana. Kwa hiyo nikatumika chini yake mwaka 2002 yote, na 2003 ndio nikaenda rasmi kuanza kuchunga kanisa kama mchungaji kiongozi. Kwa hiyo nilianzia maeneo ya Kimara Baruti pale wanaita Matete kule juu. Nikaanza pale kuchunga, ambapo nilichunga mpaka mwaka 2014 nikawa nimepata msukumo wa kuja kuanzisha huduma katika maeneo haya ya Stopover. Kwa hiyo nikatoka kule, nilikuwa na mchungaji wangu msaidizi, nikamwacha kule, alafu mimi nikaja huku kuanza upya huku maeneo ya Kimara Stopover mwaka 2014. Yeah.
Kwa hiyo kule huduma uliiacha na washirika na wote ukaja kuanza upya hapa.
Kule niliacha huduma, niliacha kanisa lina uwanja, jengo na nini. Sasa kulikuwa na mchungaji wangu msaidizi, na baada ya kutoa taarifa kwa viongozi wangu nikawaeleza ni mtu wa Mungu ambaye anafanya kazi vizuri, basi wakamruhusu kubaki pale asimamie ile kanisa. Mimi nikawa nimekuja kuanza upya huko maeneo ya Kimara Stopover.
Kipi haswa kilichokusukuma hasa kuja kuanza huduma kwenye maeneo haya ukaacha huduma ambayo tayari ilikuwa imeshaanza pengine kukua?
Huku kwanza nilikuja kufungua kama tawi. Nikafungua tawi, na wakati na waza kwamba nimpeleke nani huko akasimamie tawi, ni Roho Mtakatifu alisema na mimi kabisa kwamba huko kwenye tawi unatakiwa uende wewe ili kanisa uliache. Na haikuwa nyepesi kwa sababu kitu ambacho kilinitia moyo ni kwamba niliongea na mke wangu. Nikamweleza nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba sisi tuache ili kanisa twende kule kwenye tawi tukaanze upya kabisa. Sasa mke wangu yeye alinitia moyo sana. Akaniambia, mme wangu, mimi nafahamu kwamba Mungu anazungumza na wewe sana, na hili najua ni Mungu, kwa hiyo twende. Tukaamua kulipa gharama, tukaondoka mimi na mke wangu na familia, tukaja kwenye hili tawi tukaanza kazi. Ile tukaliacha na washirika na kila kitu kule, na mtumishi wa Mungu kule anaendelea mpaka sasa vizuri sana.
Safari yako ya huduma hapa ilianzaje? Mazingira umeacha kanisa alafu umekuja kuanza kwenye mazingira mageni kabisa. Mwanzo ulikuwaje? Ugumu, changamoto ulizokutana nazo?
Mwanzo haukuwa mwepesi. Mwanzo haukuwa mwepesi kwa sababu hata wakati huo maeneo haya yalikuwa bado ni magumu sana. Kwa hiyo tulichofanya wakati tunafungua tawi, kabla sijahamia huku, tulileta mkutano, tukahubiri mkutano wa Injili na tukaanzisha kanisa, tukajenga tu kama kijengo fulani hivi, tulikodisha eneo tukajenga kama kijengo fulani tu hivi cha miti, tukaanzia hapo. Kwa hiyo hata mimi wakati natoka kule nilikuja kwenye mazingira kama hayo. Kule tuliacha jengo nini kila kitu, tukaja huku tukaanza kwenye mazingira kama hayo. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba kule kanisa nilikotoka, yule mchungaji kwa kweli alisimama na mimi. Alisimama na mimi kutusapoti tunapokuwa na mikutano, tunapokuwa na huduma mbalimbali, anakuja kutusapoti, wanakuja na washirika na kwaya wakati mwingine, mpaka kwa neema ya Mungu tukawa tumesimama.
Unawezaje kuzungumzia mafanikio ya huduma kwa miaka ambayo umekuwepo hapa mpaka sasa hivi? Kipi ambacho unakiona kwamba ni Mungu amekifanya ndani ya hii miaka?
Kwa miaka hii kwa kweli Mungu amefanya mambo mengi sana, mengi sana. Cha kwanza nizungumze tu kuhusiana na eneo lenyewe. Hili eneo lilikuwa ni eneo ambalo limejawa giza nene.
Na nakumbuka wakati tunakuja hapa pale barabarani pale juu, ilikuwa haiishi mwezi hauishi bila kusikia kuna ajali na watu wamekufa pale, damu zimemwagika. Sasa tulipofika mahali hapa tulikutana na upinzani katika ulimwengu wa roho, lakini tuliingia kwenye maombi. Sasa nakumbuka niliandaa kongamano moja na nikawa nalifanyia nje. Hilo kongamano siku ya kwanza kabisa, siku ya kwanza kuna kijana mmoja ambaye ni mchawi. Huyo kijana mchawi hasa alitumwa na wenzake baada ya kuona kwamba tunaandaa ile kongamano, kumbe katika ulimwengu wa roho wakajua kwamba kazi zetu zitaendelea kufanyaje, kuharibika. Maana hapo kulikuwa ni kama kuna biashara yao ya kumwaga damu na nini na nini hapo kwenye hiyo barabara hapo juu. Sasa wakajikusanya wakamtuma huyo kijana kwamba siku ya kwanza kabisa ya kongamano anishambulie, ikiwezekana nipige ni paralyze pale pale, alafu biashara yangu iishie hapo hapo. Kwa hiyo wakamtuma huyo kijana akafika kwenye kongamano. Siku hiyo nakumbuka nguvu ya Mungu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwaya zikaimba, praise team wakasimama wakaimba na nini, wakanikaribisha. Ile nimesimama, kumbe yule kijana alikuwa nyuma ya mkutano, akaanza kurusha makombora yake katika ulimwengu wa roho, kwamba yale makombora yanipige alafu ni paralyze pale pale jukwani na biashara yangu ishie hapo hapo. Sasa kitu Mungu alikifanya ambacho nasema ni mafanikio makubwa ya kufungua ili eneo ni kwamba wakati anarusha yale makombora, aliporusha kombora la kwanza, yeye akashangaa. Lile kombora limerushwa linanikaribia, wakashuka watu wawili weupe. Alafu wakasimama mmoja kulia, mwingine kushoto. Wakaleta mikono yao, wakazima lile kombora. Walipolizima likamrudia likampiga pale alipokuwa amekaa. Sasa mimi niko jukwani, ghafla nikaona kuna kijana kule nyuma anaanza kuyumba, anaanza kuyumba, ndio nimeanza kuhubiri. Anayumba, anayumba, mara wahudumu wakaja wakamkamata. Kumbe ni kombora ile ambalo malaika wamelizima likamrudia likamtandika. Sasa huwa shetani hakati tamaa. Wakati mimi naendelea naona anahangaika, anahangaika, anahangaika pale, nikaona anahangaika, anainua mikono, kumbe alikuwa anaomba msaada kwa wenzake. Wakamuongezea nguvu tena kwa maelezo yake. Akajikoki, akajikoki, akarusha la pili. Aliporusha la pili, wale jamaa tena wakashuka, waliovaa nguo nyeupe, wakalizima tena mara ya pili. Likamtandika. Mimi niko katikati ya mahubiri, nakuta tena katikati ya mahubiri nakuta tena anaanza tena kuyumba, akadondoka chini. Wakamnyanyua. Mimi nikawaambia wahudumu kwamba huyu achane naye, huyu atazuia watu wasikilize neno. Huyu achane naye kwanza huyu. Akahangaika pale, akaomba msaada. Mara ya tatu akalirusha tena lile kombora. Wakashuka tena wale malaika, wakalizima. Walipolizima alipigwa, ile ilikuwa ni kipigo cha mwisho niseme. Alipigwa akazunguka kama pia namna hii. Alipodondoka wahudumu wakakimbia kwenda kumsaidia. Alichomoka, alipita kwenye hili bonde, wakati kulikuwa na bonde kubwa hapa, akapita kwenye bonde akakimbia akaenda barabarani, hawakumkamata. Sasa yule kijana aliokoka, nitakwambia kwa nini na nitakueleza baadaye kidogo. Lakini alipoondoka ule usiku akaenda kwa wenzake, akawaambia, bwana, kule nimekwama. Wakamwambia, bwana, sisi hatunaga kushindwa, utarudi, na kama utamshindwa huku tutakuweka. Wakamwambia si watamweka kwenye chupa, si wanamwekaje kwenye chupa, si sasa utakuweka kwenye chupa, hautatoka milele, vinginevyo uende ukamshughulikie yule jamaa. Sasa wakamwambia, yule jamaa amesema kesho asubuhi ana semina. Yaani si anajuaje, si anakujaga kufuatilia, si katika ulimwengu wa roho sielewi. Kwamba kesho amesema ana semina, kwa hiyo usisubiri jioni, nenda kamchape asubuhi kwenye semina. Na hiyo siku ya kwanza waliokoka watu wengi sana. Kwa hiyo nikamwambia kesho asubuhi saa 4 muje kwenye semina hapa. Wote mje kwenye semina. Unajua kule wakamwandaa, wakamnunulia daftari ili kubwa kama counter book hii, wakamnunulia, alafu akamwambia nenda nalo kwenye semina na ujifanye kama na wewe umeenda kujifunza. Lakini ile daftari wakalipulizia upupu ambao mimi nikiligusa tu ninaanguka hapo hapo na kauka hapo hapo. Wakalipulizia madawa yao, madawa yao, madawa yao, alafu wakamtuma aje kwenye semina kesho yake. Kesho yake kweli saa 4 asubuhi mimi nimeshafika hapo tayari, na walikuja watu wengi waliookoka.
Mimi nikaanza kuwafundisha habari za Roho Mtakatifu. Nikafundisha, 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 nikamaliza. Nilipomaliza nikakumbuka kwamba nilikuwa nimekodisha sehemu moja ya ofisi kwa juu hapa. Sasa nikakumbuka daftari ambao nafundishia limejaa. Nina notebook yangu nyingine ambayo iko ofisini, natamani niandike majina ya watu wale waliokuja kwenye semina, maana ni Wakristo wapya. Nikakumbuka kwamba nimeiacha wapi? Ofisini. Sasa mawazo akanijia haraka haraka kwamba hao ni Wakristo wapya. Nikisema niondoke niwaache peke yao hapa, naweza nikaondoka nikakuta wengine wameondoka, maana shetani hapendi hao watu wasimame. Wazo likanijia kwamba kwa nini usiwaombe hawa wanafunzi wako, mbona wana madaftari mapya wengi hawa? Waombe mmoja akupe, uchane kipande, uandike majina yao, alafu utayahamishia baadaye kwenye notebook yako ndani ofisini. Mimi nikasema, jamani, nani katikati yetu ambaye anaweza kunisaidia daftari lake nichane kipande niandike majina yenu ili niendelee kuwaombea? Yule kijana aliinuka haraka haraka, akainuka haraka, akasema, mimi hapa mchungaji, hili hapa kubwa, unaweza ukachana hili. Kumbe yeye anashukuru, anasema kwamba mchungaji kaja mwenyewe sasa, yani kajileta mwenyewe. Kwa hiyo akainuka, mimi sielewi chochote kinachoendelea. Akainuka akaniletea daftari. Wakati ananisogelea nikaona kama anabadilisha sura. Kumbe anaponisogelea mimi tayari wale jamaa wa jana wale ambao waliwaona kwenye kongamano wakashuka tena ti mbele yangu. Mimi siwaoni na watu wengine hawaoni, lakini yeye akawaona. Wakashuka mbele yangu, ananisogelea na mimi namsogelea kuchukua daftari. Wale jamaa wako mbele yangu wamenitangulia. Nikaona ameanza kuinua mikono, ameanza kuinua mikono. Mimi nikasema hapa, ngoja nichukue daftari niandike majina kwanza, alafu nitamshughulikia baadaye. Nikajua ni mapepo haya. Nikachukua daftari, mimi nikawa nazunguka naandika majina. Sasa kumbe yeye amekaa pale anahangaika, anahangaika. Kumbe mimi ninapozunguka, kumbe yeye anavyoona sio mimi nimeshika daftari, ni wale jamaa wametangulia mbele yangu wameshika daftari na wanaandika majina ya watu, wanaandika majina ya watu. Mimi naona ni mimi nimeshika daftari na naandika kabisa majina. Nikazunguka nikaandika majina, nikamaliza. Baada ya kumaliza nikaichana ile nani yangu ile, nikaiweka pale mezani. Nikaenda kushughulika naye sasa, kuomba na yeye sasa. Nikaanza kuomba naye pale, mapepo yakamtoka, akafunguliwa kabisa. Sasa baada ya kufunguliwa ndio story yote hii ambayo nakusimulia alitusimulia. Na ni kijana ambaye tulikaa naye hapa kanisani, tukamlea, akabatizwa, akawa mwanasiasa mzuri sana hapa kanisani. Alihama tu kwa sababu ya mazingira ya kazi, lakini mpaka sasa hivi yupo anaendelea na wokovu. Kwa hiyo kwa habari ya mafanikio, la kwanza naweza nikazungumza mafanikio ya kufunguliwa kwa anga na kuharibiwa kwa nguvu za giza ambazo zilitawala katika maeneo haya. Lakini mafanikio mengine ni hayo kwamba watu wanaokoka, kanisa linakuwa kila siku. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo naweza nikayasimulia tangu tumeanza kazi hapa.
Kwa hiyo jengo hili tunaloliona, unaweza kutuambia pengine ndio jengo la kwanza, na pengine mlivyoanza mlianza na idadi ya watu wangapi na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kufika idadi ya watu wangapi?
Ya, hili jengo sio la kwanza. Jengo la kwanza ni ile ambalo tulianza nalo ambalo kama unakumbuka historia ile ya bomoa bomoa ile ya mwaka 2018. Tulikumbwa na ile bomoa bomoa, tukabomolewa ile jengo lote kabisa na eneo lote likawa limechukuliwa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tukapata eneo ile ambalo tuko nalo kwa sasa na tukajenga ile jengo. Ni kaeneo kadogo bado, kwa hiyo tukajenga tu jengo dogo kulingana na ukubwa wa eneo ambalo tumelipata kwa wakati huo, na mpaka sasa tuko hapo. Kwa kipindi hiki ndio tunapambana sasa kwa ajili ya kupata eneo kubwa kwa ajili ya kujenga sasa kanisa linalofanana na maono ambayo Mungu amenipa. Lakini kwa kuanza, tulianza kanisa na watu wachache. Tulianza na watu wachache kwa sababu tulihubiri mkutano wakaokoka watu. Tulikuwa na watu kama 12, 13 ambao tulianza nao ibada na tukaenda nao mpaka sasa hivi kanisa, washirika tuliopo sasa hivi ni kama 270 sasa hivi.
Watu wazima.
Watu wazima 200 kama na 70 hivi. Yeah.
Tukizungumzia maono pengine au na malengo ya kanisa kwa ujumla, mmelenga nini au mmepanga kufika wapi?
Maono yetu makubwa kwa sisi hapa kwa kanisa la TAG Rejoice Worship Center, maono makubwa kwa kweli ni kuifikia dunia kwa Injili. Yaani hayo ndio maono yetu makubwa. Na kwa sababu hiyo sisi hapa kitu ambacho ndio kina nguvu kubwa sana kwetu sisi ni kuhubiri Injili kwa wasioamini. Na kama kanisa tuna mikakati kwa ajili ya kupeleka Injili hasa vijijini, hasa vijijini. Tuna mipango ya kila mwaka. Kwa mwaka tunaweza kuhubiri mikutano kwenye vijiji kama 10, 12. Mwaka huu na mwaka jana tumepunguza kidogo kwa sababu tuko kwenye mkakati wa kununua uwanja mkubwa wa kanisa. Lakini baada ya kununua huu uwanja tunarudi kwenye yale malengo yetu tena ya kufikia vijiji zaidi ya 10 kila mwaka. Kwa hiyo tunapeleka Injili kwenye vijiji mbalimbali na kwenye miji mbalimbali, kwa sababu hayo ndio maono yetu makubwa, kuwafikia watu ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Yeah.
Pengine mikakati au niseme maono ya kuwa pengine na kanisa la watu wangapi?
Kwa kweli nina mimi shauku yangu ama niseme maono yangu ni kuwa na kanisa la maelfu ya watu. Siwezi kusema idadi kamili, lakini liwe kanisa la maelfu ya watu. Na lengo kubwa sio hiyo namba, yani sio hiyo idadi kwamba Chanjalika na kanisa la watu 20,000, 80,000, si ngapi. Lengo kubwa ni kwamba Mungu akinipa hao watu hao wawe ni nguvu ya kutufikisha kwenye maono ya kuleta ulimwengu kwa Yesu. Kwa hiyo kanisa linapozidi kukua, linapozidi kuwa na watu wengi, tunakuwa na nguvu kubwa pia ya kuipeleka Injili, kwa sababu target yetu kubwa ni kuipeleka Injili. Kwa hiyo natamani kuwa na kanisa kubwa lenye watu wengi, lakini wenye uwezo mkubwa, lakini pia kwa upande wa kiroho waliojaa roho, wenye huduma kubwa, lakini wenye pesa za kutosha, ili kwamba kwa pamoja tushirikiane tuipeleke Injili mahali popote ambapo Injili inahitajika. Naam.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa kwenye huduma, lakini pia ni mwinjilisti pia wa kitaifa, kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwenye huduma ambavyo pia pengine mchungaji au mwinjilisti ambaye ndo anakuwa sasa anaweza akajifunza kutoka kwako?
Nimejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho naweza kuzungumza nilichojifunza kwenye hii huduma ni uvumilivu. Huduma inahitaji uvumilivu sana. Mara nyingi sana vijana tunapoingia kwenye huduma, hata mimi nilikuwa hivyo, unatamani kwamba uingie tu kwenye huduma leo, yani kesho tu ujikute yani umepaa. Umeanza kanisa leo, yani unatamani ndani ya miezi mitatu natamani nikute nina washirika 5,000. Natamani ndani ya miezi mitatu nina vyombo vya milioni 200 vya injili na nini. Ni shauku ya kila mtu anapotaka kuingia kwenye huduma. Lakini nimejifunza kwamba Mungu hayuko hivyo. Kwenye huduma uvumilivu ni wa muhimu sana, kwa sababu Mungu anakupeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua ili akufikishe kwenye ile hatima yako. Na Mungu pia anaona mbali. Nafikiri Mungu pia anawaza kwamba nikimpeleka kwa haraka anaweza akafika juu alafu hana msingi mzuri na akashuka tena kwa kasi. Kwa hiyo ni bora tu akupeleke hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu ni rahisi sana kuiacha huduma hapo katikati, kwa sababu kuna wakati unaona kama mambo hayaendi vile. Yaani unawekeza nguvu, unawekeza maombi, unawekeza mikesha, unawekeza pesa, lakini kama vile mambo hayaendi. Mimi hapa kanisani ukija, yani hapatulii hapa. Hapa hapatulii. Hapa ni mikesha, hapa ni maombi, hapa ni mikutano, hapa ni ushuhudiaji. Yaani utakuta na hiki, kutoka hiki ni hiki, kutoka hiki ni hiki, yani ni hivi. Lakini kwa spidi hiyo bado kile kitu ambacho ninakitamani sikioni bado. Sasa kama una uvumilivu unaweza ukaacha huduma. Lakini sasa mimi Mungu amenifundisha kwamba huduma inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo hata kama nikiwekeza sana alafu sioni matokeo ya haraka, bado navumilia.
Nasema najua tu kuna siku tu mwamba utatoa maji. Kuna siku tu njia itaonekana. Lakini ni lini Mungu yeye anajua, ila nitavumilia na nitafanya kazi. Na bidii ya kazi sipunguzi. Bidii ya maombi sipunguzi. Bidii ya mikesha sipunguzi. Bidii ya mikutano, si ushuhudiaji si nini sipunguzi. Ninaongeza hata kama leo nitafanya nitaona hakuna matokeo, kesho naongeza bidii, yani sipunguzi. Ndio kitu ambacho nimejifunza katika maisha yangu, na naweza kuwatia moyo watumishi wenzangu wanaoanza huduma, vijana mnaoanza huduma, kuwatia moyo kwamba mwamba utatoa maji tu, lakini cha msingi uvumilivu ni wa muhimu sana.
Tukizungumzia nafasi yako ya mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti, nafasi hii uliipokeaje, na pengine kabla hujawa mwinjilisti wa kitaifa ule kushika nafasi za chini pengine?
Kwanza kuhusu kupokea nafasi hii, haikuwa nyepesi kwa sababu sio nafasi ambayo ni nyepesi. Naweza kusema kuwa mkurugenzi wa idara ya uinjilisti taifa kwa kanisa hili la TAG, kanisa ambalo injili ndio kitu ambacho ni kama kipaumbele chake, sio jambo jepesi. Kwa hiyo hata nilipoambiwa kwamba umeteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti, hata washirika wanafahamu nilipokea yani kwa kutetemeka, na kiukweli niliwaambia nahitaji tu maombi yenu, na mpaka sasa nahitaji maombi sana, kwa sababu najua kwamba kwanza maono ya baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali katika eneo hili la Injili ni makubwa sana. Anatamani sana Tanzania isikie Injili, yani kila mtu ikiwezekana Tanzania asikie habari za Yesu, na si tu Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Sasa mimi ni kama mkono wake katika eneo hilo, manake nina kazi ya kusimama katika maono yake, kuyasimamia, kuhakikisha kwamba yanatekelezwa. Sasa sio jambo jepesi, kwa hiyo sikulipokea kwa wepesi, lakini ninachoshukuru ni kwamba kwa sababu hii sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Kunakuwa na uwezesho na viongozi wetu, baba yetu Askofu Mkuu na viongozi wetu wametuombea. Kwa hiyo neema ni kubwa ya kutuwezesha kuifanya hii kazi. Yeah. Kwa hiyo haikuwa nyepesi kuipokea, lakini ninachoshukuru ni kwamba neema ni kubwa inayotuwezesha kuifanya hii kazi na Mungu anaonekana.
Kwa hiyo ulianza moja kwa moja kwenye ngazi ya taifa, hujawahi kuwa ngazi za huku jimbo au pengine sehemu?
Nimewahi nilianza kwenye eneo la umisheni. Sasa unajua umisheni na uinjilisti ni kama mapacha. Nimewahi kuwa mkurugenzi wa idara ya umisheni jimbo kwa miaka mingi kidogo, na baada hapo pia nikaja kuwa katibu mkuu wa idara ya uinjilisti taifa kwa miaka kama 7 au 8. Na nimewahi kuwa katibu mkuu wa idara ya uinjilisti taifa, na baada ya hapo sasa ndio nikaja kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo nilipita pita kidogo kwenye ngazi nyingine kidogo za uongozi kwenye umisheni na baadaye kwenye uinjilisti, na ndio nikaja kuwa mkurugenzi.
Okay. Kwa toka umekuwa mkurugenzi sasa hivi una muda gani?
Sio muda mrefu kwa sababu nime wa 8. Mwaka jana mwezi wa 8 ndio rasmi tumeombewa rasmi kwa ajili ya kuanza hii kazi. Kwa hiyo kama ni mwaka jana mwezi wa 8 na huu ni mwezi wa 7, maana yake ni tuseme hata mwaka hujaisha. Hata mwaka hujaisha. Kwa hiyo na kwa kipindi hiki tumemwona Mungu, akifanya mambo makubwa.
Okay, ilikuwa ni safari ya huduma ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mchungaji Tumaini Chanjalika. Tumesikia mengi ambayo ameeleza kupitia huduma yake, yapo ambayo ni ya kujifunza kama mchungaji, lakini pia kama mwinjilisti. Moja kati ya jambo ambalo amelizungumzia katika huduma hizi ni uvumilivu. Bila kuwa na uvumilivu, wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatamani kuona kuna vitu vinatokea, lakini Mungu pengine kuna elimu, kuna shule anatamani Uendelee kujifunza kupitia ile huduma. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, lakini pia ni mwinjilisti ambaye unaingia katika hii huduma, au pengine upo, pengine kuna mambo ambayo unaona bado ni magumu, hauoni matokeo, pengine unaomba, unafunga sana kama ambavyo na yeye pia amekuwa akieleza, bado tunahitaji kuendelea kumwamini Mungu, unaendelea kuvumilia. Kikubwa endelea kuvumilia na kuendelea kumwamini Mungu kwamba aliyekuita bado yuko pamoja na wewe. Mungu akubariki na ninakushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa mfuatiliaji na utaendelea kufuatilia vipindi vingine vya NYTV.